Maisha yajayo ya akhera hawatapata kheri kabisa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma sura hii kwa kutanguliza jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa wewe Muhammad kheri nyingi mno. Fasalli lirabbika, kwa hivyo sali na isiwe sala yako ila ni kwa ajili ya Mola wako. Ukiswali usali kwa ajili ya Mola wako. Wanhar, na uchinje wanyama, na ukichinja usichinje kwa lengo jingine ila uchinje kwa ajili ya Mola wako. Inna shani'aka, hakika ya mtu mwenye kukubughudhi, huwa al-abtar, huyo yeye ndiye aliyekatikiwa na kheri zote. Atakaye kubughudhi yeye ndiye aliyekatikiwa na kheri zote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar. Aya ya kwanza ya sura hii ina maneno yanayosema inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa wewe kheri nyingi. Mwenyezi Mungu anasema na mtume wake kwa kumtajia au kumkumbusha neema nyingi ambazo kampa, kamneemesha kwa hizo. Alafu aya ya pili akamwambia fasalli lirabbika wanhar, kwa hivyo wewe kwa sababu ya neema ulizopewa ukiswali usali kwa ajili ya Mola wako, na ukichinja uchinje kwa ajili ya Mola wako. Inna shani'aka huwal abtar ni aya yake ya tatu ambayo imekuja kwa makusudi ya kumliwaza mtume na kumuondolea hisia mbaya kutokana na maneno maudhi anayofanyiwa na baadhi ya jamaa zake au makafiri. Alkhitabu lirasuli sallallahu alayhi wasallama, lugha ya maneno ya aya hii ya kwanza imekusudiwa kusemeshwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, takriman limaqamihi rafi'i, kwa ajili ya kuonyesha utukufu wa cheo chake kilichotukuzwa, wa tashrifan, na pia ni kuonyesha heshima, ubora ambao yeye mahsusi kapewa heshima na ubora huo na Mola wake. Yaani Mwenyezi Mungu anakusudia kusema na mtume wake, nahnu, hakika ya sisi, a'tainaka ya Muhammadun, tumekupa wewe ewe Muhammad, alkhaira alkathira, khairi nyingi, addaima, zenye kudumu, zenye kuendelea, fi dunya wal akhira, duniani na akhira. Sisi tumekupa kheri nyingi. Sisi ya Mwenyezi Mungu haina maana kuwa yeye ana na wenzake, isipokuwa kwa ada ya lugha hasa ya Kiarabu, mtu mtukufu akisema kwa lugha ya jamu hukusudia kujiadhimisha mwenyewe. Inaitwa kwa Kiarabu lugha ta taadhimi nafsi, ni lugha ya mtu msemaji kuiadhimisha nafsi yake. Sisi na si Kiarabu peke yake, bali hata katika Kiswahili inatumika sana kwamba wewe mwenyewe binafsi umekwenda kwa rafiki yako, kwa jamaa yako, wewe peke yako, lakini ukifika unaambia tumekuja kukukagueni, tumekuja kuwasabahi, tumekuja kuwauliza hali, na ila hali ni peke yako uliyekwenda mahala hapo. Au mtu mtukufu mheshimiwa anasimama akazungumza na watu wake aliyowamiliki au aliyowatawala raia wake, akasema mbele yao, mara hii tumekusudia kuondosha matatizo yenu nyote wananchi. Kwa hiyo ni lugha ya kawaida ya msemaji anayependa kujiheshimu, na katika kusema kwake akaonyesha anawaheshimu anaosema nao. Ni lugha ya kuadhimisha nafsi ya mzungumzaji. Kwa hiyo Allah yuko peke yake, hana mshirika, hana mwenza, lakini anatumia dasturi zote za lugha Kwa sababu watu wapate kufahamu, kama vile ambavyo lugha yao wanaitumia, basi na Allah na yeye akisema husema vile vile. Inna a'tainaka, hakika sisi tumekupa wewe Muhammad, al-Kauthar, kheri nyingi sana. Bimaana nahnu a'tainaka ya Muhammadun, sisi tumekupa wewe ewe Muhammad alkhaira alkathira, kheri nyingi, adaima, zenye kudumu, fi dunya wal akhira, duniani na akhira. Wewe ni mtu uliyekadiriwa kheri za namna mbalimbali. Wa min hadha alkhair, na miongoni mwa kheri hizi, nahrul Kauthar, ni mto unaoitwa jina lake mto Kauthar. Wa huwa, na huu mto Kauthar, kama thabata fi sahih, kama ilivyothibiti katika sahihi Bukhari, nahrun fil janna, ni mto ambao uko peponi au uko katika maeneo ya pepo. Hafatahu min dhahabi, kingo zake mle pembezoni mwake, kwenye kingo ya huku na ya huku, basi imo dhahabu. Kama kingo za mto wa hapa itakuwa ni tope au mchanga, basi kingo za mto Kauthar ni dhahabu, mchanga wake uko peponi mto huo. Wa majrahu, na humo mahala mwenye mapito yake, mle maji yanamotiririka, yani chini bezi ya huo mto, ala duri wal yaqut, maji ya mto huo yanapita kwenye duri na yakut. Ni vitu katika vitu vya thamani ambavyo wengine hatujapata kuona, tunasikia kwa majina tu. Turbatuhu, mchanga wa mto huo, atyabu min almiski, unanukia, harufu yake ni nzuri zaidi kuliko miski. Wa mauhu, na maji yake, ahla min alasali, ladha yake ni matamu kuliko asali, mto huo. Wa abyadu min athalji, na ni meupe kuliko theluji. Yani ni mto wenye sifa kama hizo. Man shariba minhu, mtu yoyote atakayekunywa kinywaji kinachotokana na mto huo, sharbatun, gao moja tu akanywa, lam yazmau baadaha abadan, hatopata kiu maisha yake yote atakayoishi huko tena. Inasimuliwa kwamba watu baada ya kufa duniani hapa ndo tupo tunaishi. Ile mtu ukishindikizwa na jamaa zako, la ilaha illallah, unaenda kaburini. Maisha yote utakayoishi barzakhi hakuna kula wala kunywa. Kula yako na kunywa yako ni ulipokuwa hai. Baada ya kufa huduma hizi zinakatika, hamna kula wala kunywa. Na ataendelea mtu kukaa katika maisha hayo ya barzakhi hali ya kuwa katenganishwa roho yake na kiwiliwili chake mpaka siku ya kufufuliwa watu wote. Watu watakapofufuliwa watatoka katika makaburi yao wa hai wazima, zimeshaunganishwa roho zao na viwiliwili vyao. Viwiliwili vinarejeshwa kama vilivyokuwa mara ya kwanza. Maana mtu asijenge dhana kwamba Mwenyezi Mungu ataumba miili mingine alafu hizo roho azitie hiyo miili mipya. Hapana, ni mwili wako huo huo ulionao ndio utakaorejeshwa tena, na halafu roho yako ile ile uliokuwa nayo inaingizwa katika huo mwili tena. Kwa hiyo ile ukiamka unajikumbuka vizuri na unayafahamu yote ambayo uliyafanya katika uhai wako wa kwanza, kama vile ambavyo sura ya 50 imejibu suala au dai la watu wasioamini kufufuliwa. Watu wasioamini kufufuliwa katika aya ya pili ya sura ya 50 wamesema, aidha mitna wa kunna ba, hivyo sisi tukesha kufa halafu pale katika udongo baada ya kuzikwa tushaoza, tumebakia mchanga, ndo tunaweza tukafufuliwa kweli umbile jipya? Dhalika raj'un ba'idun, huku ni kurudi kuliko mbali kabisa na uwezekano. Suala hili haliwezekani. Kwa hiyo watu wote wanaodhana ya kwamba mtu akishakufa anafufuliwa, kwa dhana ya watu wayakinifu anakuwa ni muongo.
Anasema jambo lisilowezekana. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe kajibu kwa kusema qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum, wallahi tunakifahamu chochote kinacholiwa na ardhi kutoka katika miili yao. Wa indana kitabun hafidh. Na haitoshi kuwa tunafahamu tu nyama zao zimepotelea wapi na mifupa imekwenda wapi, lakini uko kupotea kwake huo mwili wake pia kuna kwenda kwa kumbukumbu ya maandishi. Inajulikana kila cell ilipopotelea katika dead cells na live cells. Halafu siku ya kufufuliwa kinachofanyika ni kuvirejesha tu hivyo vitu mahala pake. Sura hiyo hiyo ikasema katika aya zake za mwisho huko kwamba fastami yauma yunadi almunadi min makanin qaribi, wewe subiri tu Muhammad uje usikilize siku ambayo ataita muhitaji kutoka mahala karibu, sio mbali. Yauma yasmauna sayhata bilhaqi, siku ambayo watu wote wataisikia hiyo sauti ya kuitwa wao, ya kufufuliwa kwao, ya kuamshwa kutoka makaburini mwao. Dhalika yaumul khuruj, hiyo ndiyo siku ya kutolewa katika ardhi. Kwa hiyo hata kama alikufa katika zama za mwanzo, wakati wa uhai wa Adam, bado anajulikana yuko wapi, hajapotea mtu yoyote katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Siku ya kufufuliwa maana yake nyama zake, nywele zake, mifupa yake, mishipa yake, kila kitu chake kinarejeshwa tu katika nafasi yake kama kilivyokuwa mara ya kwanza. Na hili ni suala ambalo kwa Mwenyezi Mungu jepesi mno, maanake kwenye ardhi ni mahala pazuri zaidi pa kumuhifadhia mwanadamu. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kutokana na ardhi ndo tulikuumbeni na humo ardhini tutakurejesheni, na kutokana na ardhi tutakutoeni tena mara nyingine. Kwa hivyo watu watakapoamka, watakapofufuliwa kutoka makaburini kwao, roho zao na viwiliwili vyao vinaunganishwa pamoja, wanakuwa ni wale wale walioishi hapa duniani siku za nyuma, hawapewi miili mipya. Mwili wake mtu ule ule unarejeshwa tu katika hali yake ya kwanza, na roho yake ile ile inaingizwa katika mwili wake. Anakumbuka mambo yote aliyoyafanya katika kipindi chake cha kwanza. Likishafanyika na hilo la watu kufufuliwa, ambao ndio sisi, mtu atakuwa na kumbukumbu kamili za mambo yote aliyoyafanya katika awamu yake ya kwanza. Na hapo baada ya kufufuliwa, watu watakaa katika kisimamo kirefu cha muda mrefu, na kisimamo hicho wanasimama watu bila ya kula wala kunywa. Hapo katika mauqiful qiyama, kwenye uwanja wa kisimamo, watu hawapewi chakula wala hawapewi kinywaji. Barzakhi tutasema alikuwa kafa huyu mtu, roho yake na mwili viko mbali mbali, lakini sasa kafufuliwa, yuhai, anajikumbuka. Lakini pia hapo kwenye mauqiful qiyama watu hawapewi chakula wala maji mpaka hisabu ipite, watu wajulikane nani wa peponi, nani wa motoni. Kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wengineo wakisafa hapo kwa njaa nyingi na kiu, wengine hawatakuwa na njaa ya kuwapa wao shida, wala hawatakuwa na kiu ya inda. Kila mmoja atapata adhabu hapo au nafuu kutokana na imani yake na uzuri wa matendo aliyoyafanya au ubaya wa matendo aliyofanya. Imani yake nzuri iliyotendewa matendo mema inamsalimisha na maafa ya hapo yote. Imani yake ni mbaya na matendo yake machafu, atapata zile adhabu zilizobashiriwa hapo zote. Miongoni mwa hizo ni njaa nyingi na kiu kali. Sasa wengine waumini lakini wamefanya na makosa, adhabu za hapo zitawajia kutokana na makosa yao. Kama ni njaa, watapata njaa sana watu hapo, na kiu kali sana hapo, na kuchoka kusimama hapo. Yani mtu anasimama mpaka anachoka. Imagine wewe mwenyewe kama umeshawahi kusimama mahala kwa muda mrefu, kisimamo chenyewe kikawa ni cha hiari au cha lazima, Lakini unajua kusimama kunachosha. Kwa hiyo siku ya Kiyama watu watasimama, hawakai kitako, wanasimama kwa muda mrefu, na hapo katika kisimamo hicho watu hawatapata huduma ya chakula wala kinywaji mpaka patakapoanza kuhesabiwa na watu wakalipwa kutokana na utendaji wao, wakawa ni wenye kugawiwa kwa hala wanakostahiki kwenda kumalizia maisha yao ya kudumu, kama ni peponi au motoni. Sasa kutoka hapo, baada ya hisabu, ndipo watu watakaostahiki kwenda peponi. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi kuwa miongoni mwa hao watakapopita katika hiyo Nahr Kauthar, wanywe kwenye hilo hodhi la Mtume ambalo litakuwa kinywaji chake ni chenye kuwakatia ile usumbufu wa kiu waliokuwa nayo hapo kwa muda mrefu. Peponi watu watakula na wanakunywa, lakini peponi mtu hahisi njaa, hahisi njaa kwamba leo njaa imenishika kweli kweli na mpaka hivi sasa sijakijua chakula. Ile njaa mtu ukasikia sa anasafa kwa njaa. Peponi mtu hana njaa ya inda wala hana kiu ya inda. Kwa hiyo huku baada ya kunywa maji au kinywaji kutoka katika hiyo Naharu Kauthar, kiu yake yote ile ya mauqiful qiyama itakuwa ni yenye kukatika, na akenda peponi ni kwa hala kwa neema. Hawezi mtu kukaa anatamani chakula au anatamani kinywaji ikawa mpaka akae na njaa sana au akae na kiu sana bila ya kupata huduma ya chakula au kinywaji. Mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, mfano wa hiyo pepo ambayo wameahidiwa watu waliomcha Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi kuwa ni katika hao. Ukuluha daimun wa dhilluha, chakula chake peponi kiko milele, hakina msimu, hakikatiki katiki. Watu hawakatishiwi huko huduma ya chakula au kinywaji, kwa hiyo hawawezi kusafa njaa. Ukuluha daimun, vyakula vya peponi viko vya daima, vya namna mbalimbali. Wa dhilluha, na kivuli cha peponi kiko maisha. Siku zote watu wako kivulini, kwa nini wasumbuke na kiu na joto? La yarauna fiha shamsan wala zamharira, hawaoni watu peponi jua kali la inda mpaka wakalazimika tena kupunguza nguo, wakae matumbo wazi, watafute vivuli ili kupunguza makali ya joto la jua. La yarauna fiha shamsan, hawaoni jua lile ambalo linawanyima raha ya kuishi. Hakuna jua kali wala zamharira, wala hakuna baridi ya inda. Tena mtu atafute na blanketi, awashe mahita na vitu vinginevyo kama hivyo. Hali yake ya hewa imekadiriwa nzuri kabisa kwa maisha ya binadamu. Tilka aljanna, tilka uqba alladhina taqaw, hiyo ndiyo nyumba ya mwisho watakayofikia watu waliomcha Mola wao kwa kutekeleza maamrisho yake na kuyajali makatazo yake. Wa uqba alkafirina nar, na nyumba ya mwisho ya watu makafiri wasiokubaliana na tauhidi, nyumba yao ya mwisho watakayofikia ni motoni. Kwa hivyo watu watakuwa ni wenye kiu sana na watakuwa ni wenye njaa sana, lakini baada ya kunywa kinywaji hiki, kabla ya kila mmoja wao kwenda katika nafasi yake mahsus, atakuwa ni mtu aliyekata kiu yote, hataona kiu tena kama aliyoiona huku mauqiful qiyama. Man shariba minha, mtu yoyote mwenye kunywa kinywaji kutokana na mto huu, la yazmau baadaha, hawezi kuona kiu baada ya kunywa maji hayo abadan, maisha yote yatakayobakia ya huko akhera. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qal, kutokana na sahaba huyu wa Mtume Anas ibn Malik radhiyallahu anhu amesema, qala, akasema Anas ibn Malik, bayana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dhata yaumin baina adhhurina, aliongea nasi au alituhutubia, alitupa kidogo lecture Mtume wa Mwenyezi Mungu siku moja mbele yetu, kakaa makusudi kwa kukusudia kusema na sisi. Idh aghfa ighfaatan, tahamaki katika kuongea kwake nasi, akaja akapata kuhumiwa kidogo, yani kakatisha maongezi, akaonekana kama ni mtu mwenye fikra au mwenye jambo, katoka katika mudi ya kawaida, akaonekana kama ana jambo hivi analolifikiria.
Kwa hiyo kazama katika kufikiria jambo fulani na kakatisha maongezi yake na hao aliokuwa anaongea nao. Thumma rafaa ra'sahu, halafu akanyanyua kichwa chake. Katoka katika ile kifikiri yake akanyanyua kichwa chake Mtume, mubtasiman, hali ya kuwa ni mwenye kutabasamu. Kakatisha maongezi, akakaa katika kazama katika fikra kidogo, halafu akanyanyua kichwa chake hali ya kuwa ni mtu mwenye kutabasamu. Fakulna, tukasema, yani waliokuwa mbele yake walipomuona kafanya hivyo wakasema, ma adhakaka ya Rasulallah, kitu gani kinachokuchekesha ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Kipi kilichokupa furaha sasa hivi? Qal, Mtume akasema, unzilat alayya anifan suratan, nimeteremshiwa hivi punde kipindi hichi mlichoniona nimekaa kimya, nimeteremshiwa sura moja. Faqaraa, akaisoma Mtume hiyo sura, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yani sura yenyewe ndio hii tunayoendelea nayo. Alikuwa anaongea na masahaba wake, akasitisha kwa muda maongezi, halafu aliponyanyuka akawa ni mwenye kutabasamu, kafurahi kidogo. Walipomuuliza umefurahishwa na lipi? Akawaambia nimeteremshiwa sura hivi sasa. Akawasomea hii sura mpaka mwisho wake. Thumma qal, halafu baada ya kumaliza kuisoma hii sura akasema Mtume, atadruna mal kauthar, hivi mnajua Kauthar ni kitu gani? Qulna, tukasema, yani huyo msimuliaji Anas ibn Malik na wenzake waliokuwepo hapo wakasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, hatujui Kauthar ni nini, ila Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua zaidi kuliko sisi. Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua, maana Mungu ndio mjuaji wa yote, halafu humletea mtume wake yale anayotaka ayajue. Kwa hiyo wewe ushajulishwa, ushajua, na Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anayejua zaidi, lakini sisi hatuelewi kitu. Hivi ndivyo ambavyo masahaba walikuwa wanasema na Mtume. Qal, kwa hiyo Mtume akasema, nahu run, hii Kauthar ni mto, waadanihi Rabbi, Mola wangu kaniahidi atanipa mto huu. Kwa hiyo kama ni hodhi inaitwa haudhi al-Kauthar au nahru al-Kauthar, ni mto au hodhi aliloahidiwa kwamba yeye ndiye atakayekuwa mwenyewe hodhi hilo na yeye ndiye atakayekuwa ni mwenye kutoa huduma ya kuwanywisha kinywaji hicho watu waumini kabla hawajaenda peponi. Kwa hiyo akawaambia hii ni mto Kauthar, ni mto waadanihi Rabbi, kaniahidi mimi Mola wangu kunipa mto huo, azza wa jalla, Mola mwenye kushinda kwa kila atakalokufanya na ni mtukufu kwa hadhi na cheo chake maisha. Fihi, ndani ya mto huo, khairun kathir, ndani yake mna kheri nyingi mno. Kama kwa mfano wa karibu tuchukulie labda maji ya Zamzam hapa duniani sasa hivi. Maji ya Zamzam yaliyoko Maka, wanasema watu walioyafanyia uchunguzi kwamba ni maji ya aina yake, yana maajabu, ni tofauti na maji mengine ya kawaida, kwa sababu ndani ya yale maji muna virutubisho vingi ambavyo vinahitajika katika mwili wa binadamu. Yanaweza yakatumiwa maji yale kama chakula, yanaweza yakatumiwa kama dawa, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, azamzam limanuia bihi, maji ya Zamzam huwa yanafanya kazi kwa yule mnywaji alivyoyanuilia, yana manufaa mengi sana. Kwa hiyo na huo mto uliotayarishwa watakaokunywa watu wacha Mungu, haudhun, ni hodhi ambalo turada alaihi ummati yauma alqiyama, au turida alaihi ummati yauma alqiyama, au taridu alaihi ummati yauma alqiyama, ni mto ambao au ni hodhi ambalo umati wangu wote watakunywa au watanyweshwa kutokana na hodhi hilo siku ya Kiyama, wakiondoka katika kile kisimamo kirefu, kabla hawajaenda kwenye nafasi zao za peponi, Maana kila mmoja ana kiwango chake, ana daraja yake ya pepo mahala pake kulingana na hadhi, kima, cheo, daraja iliyotokana na utendaji wake. Kila mmoja ana pepo, ana klasi yake. Kama duniani watu husafiri ndege moja au meli moja, lakini mwingine ukaambiwa kakaa tourist class, mwingine economy class, mwingine business class, mwingine pata sote deki, lakini wote wanasafiri, watafika safari, lakini wako katika hadhi mbalimbali. Kwa hiyo pepo nayo ina daraja chungu nzima, watu wako katika viwango tofauti, lakini kabla kila mmoja hajaenda kwenye daraja yake, basi atapita hapo kwenye hodhi ya Mtume na atakunywa kinywaji kinachopatikana kwenye hodhi hii. Ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa haudhun taridu alaihi ummati yauma alqiyama, hili ni hodhi ambalo umati wangu watakunywa kinywaji cha hodhi hili siku ya Kiyama. Aniyatuhu adada nujumi, vyombo vyake hivyo vya kuchotea ukanywea ni idadi ya nyota, yani vingi mno. Si kama watapigishwa foleni wasubiri kopo liko hilo moja tu, tena yeye anachota anampa mtu mmoja mmoja, wengine wamekaa foleni na wanakotokea wana kiu. Vyombo vyake ni vingi vitakavyotumika kunywea kinywaji kilichopo katika hodhi hilo. Fayakhtaliju labda, kwa hiyo huenda akazuiliwa mja mwingine katika waja wa Mwenyezi Mungu. Yani hodhi lipo la maji tu, na maji ni waje kuhitajia, wanakwenda kunywa, na yeye Mtume ndo mwenyewe aliahidiwa kupewa hilo hodhi ni lake, watakunywa watu wa umati wake. Na Mtume anawatambua watu wake kwa alama zao, huyu mfuasi wangu, huyu mfuasi wangu, huyu ndiye, huyu ndiye, huyu siye. Lakini watakwenda kwenye hodhi hilo watu wenye alama za wafuasi wa manabii, na atawatambua kwa alama zao kuwa hawa ni waumini, wanaelekea kwenye hodhi. Lakini kuna wengine hawatofikia kunywa kinywaji hicho, watazuiliwa. Tukhtalaju yani ai tuntazau, watazuiliwa. Wengine wanapenya penya waende wakapate kinywaji, lakini wanakuja wale malaika wa Mwenyezi Mungu ambao wenye nguvu na wanakuwa hawana tabia ya kuasi, wanawarejesha baadhi ya watu wengine, wanaambia nyinyi rudini, nyinyi rudini, wewe rudi, rudi, unakwenda wapi? Rudi. Kama ambavyo askari anamzuia mtu asende kufanya fujo, asiingilie uwanjani kuangalia gemu bila kiingilio. Kwa hiyo na hawa wana alama za kuwa ni waumini wafuasi wa Muhammad, lakini watakapokuwa wanataka kuenda kupata huduma hiyo watazuiliwa wengineo, hawafiki wote huko. Kwa hiyo wayutakata, watakatishwa njiani kufikia kupata hiyo huduma. Wayutakata minhum, miongoni mwao wanaokwenda kupata hiyo huduma watakatishwa njiani wasifike kupata hiyo huduma. Faakulu, kwa hiyo mimi kama ndo nabii nitasema, nitalazimika niwaombee. Faakulu, nitasema mimi, innahu min ummati. Ala, vipi, mbona huyu anazuiliwa? Huyu ni katika wafuasi wangu, huyu ni mtu wa umma wangu. Innahu min ummati, huyu anayerejeshwa ni katika wafuasi wangu, huyu alinitambua ni umati wangu. Fayuqalu, patasemwa sasa, ikiwa yeye anamtambua kwa alama yake kuwa ni mfuasi wake, katamka shahada mbili, alikuwa anatia udhu akasali, maana zote ndo alama hizo. Waliotia udhu kwa ajili ya kusali vinameremeta viungo vyao walivyokuwa wanatawadha, alama nyingi. Kwa hiyo akishamuona na akamtambua, atalazimika amuombee huyu, kwa nini mnamzuia na huyu ni katika umati wangu? Fayuqalu, patasemwa kujibiwa yeye Mtume, innaka la tadri ma ahdatha ba'daka, huyu huelewi baada ya kuondoka wewe alizusha nini duniani, kama ni sera, ilani, muongozo, katiba au nini, yeye hakufuata chako chochote. Kabuni mambo mengine ndo alikuwa anayapenda moyoni kuliko haya yako wewe uliotumwa na Mola wako. Kwa hiyo huyu hakukufuata wewe, huyu ana alama tu kidogo za kukukubali kwa baadhi ya mambo, lakini alikuwa hayuko fahamu katika imani yake kuwa anakufuata wewe. Wanaotakiwa hapa ni waliokufuata wewe, huyu siye. Innaka, hakika yako wewe Muhammad, Kama mtume wa Mwenyezi Mungu, la tadri ma ahdatha ba'daka, huelewi wewe baada ya wewe huku nyuma watu kama hawa walizusha nini. Hiyo dini waliiacha kabisa, wakawa wana vitu vingine ndivyo walivyovipa umuhimu wa kwanza. Kwa hiyo huyu hatambuliwi katika wafuasi wako, hakukufuata wewe huyu. Kwa hiyo hana hoja mtume, atamwacha azuiliwe na kiu yake, hapati huduma hiyo. Qala Abu Hayyan, Imamu Abu Hayani naye kasema, wadhakara fil Kauthar au wadhukira fil Kauthar 26 qawlan. Katika hii neno hili Kauthar pametajwa na wanawavyuoni mbalimbali kauli 26. Katika kutafsiri hiyo Kauthar ni nini, kuna kauli 26 qawlan, kauli 26 katika kuitafsiri hiyo Kauthar. Wasahihu, na iliyo sahihi zaidi katika hizo 26, maana katika dini hitilafu ziko nyingi na ndo zinazotufanya tugombane. Huyu kaelewa hivi na huyu kaelewa hivi, huyu uzito kaipa kauli hii na huyu uzito kaipa kauli hii, watu tena wakawa wanabishana. Wala si sababu ya msingi inayofanya wabishane, maana ni tofauti ya ufahamu, na watambuzi watangulizi ni wengi. Hasa wewe soma kila rai, halafu mwenyewe uangalie panapo uzito wa hoja. Kwa hiyo kauli 26 kuhusu Kauthar ni nini zimenukuliwa, lakini wasahihu, iliyo sahihi kama anavyosema Abu Hayyan, huwa ma fassarahu bihi Rasulullahi, ni ile aliyoitafsiri mwenyewe Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Faqal, na Mtume amesema, huwa nahrun fil janna, huu ni mto ulioko peponi. Hafatahu min dhahabin, kingo zake ni za dhahabu. Wa majrahu ala durri wal yaqut, yanamopita maji yake muna duri na yakut. Turbatuhu atyabu min almiski, mchanga wake unanukia kwa harufu nzuri zaidi kuliko miski. Wa mauhu ahla min alasal, na maji yake matamu kuliko asali. Haya maneno kasema Mtume mwenyewe. Kwa hiyo tena ufundi uliopitishwa kwa kibinadamu kutokana na upanuzi wa taaluma huu unakuwa unaleta hitilafu, lakini maadam pana kauli ya Mtume, watu wanatakiwa wakubaliane nayo zaidi. Wa an Ibni Abbas, na kutokana na bwana Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu, yeye amesema Alkauthar, neno Kauthar, alkhairu lkathir, ni kheri zilizo nyingi mno, kheri za namna mbalimbali. Kwa hiyo Kauthar ni nahrun fil janna, au Kauthar alkhairu lkathir, na kama ambavyo imeashiriwa kauli za kutafsiri neno hilo ziko nyingi. Inna a'tainaka alkauthar, sisi tumekupa wewe Muhammad kheri nyingi, au tumekupa wewe ahadi ya kupewa hodhi la Kauthar, au vinginevyo utakavyokuta pengine, mradi Allah amekusudia hivyo ambavyo yeye anajua maana yake zaidi. Kampa mtume wake kheri nyingi, au kamwahidi kumpa naharu Kauthar. Inna a'tainaka alkauthar, sisi tumekupa wewe Muhammad kheri nyingi. Fasalli lirabbik, kwa hivyo sali kwa ajili ya Mola wako. Fasalli lirabbik, kwa hivyo sali basi kwa ajili ya Mola wako. Wanhar, na chinja kwa ajili ya Mola wako. Hata mitume waliotangulia wamepewa maagizo kama haya, sio mtume wetu Muhammad peke yake. Maana Nabii Musa na yeye aliambiwa, wama tilka biyaminika ya Musa, muna nini mkononi mwako ewe Musa? Kwanza akaambiwa inni ana rabbuk, mimi ndiye Mola wako. Fakhla'na alaika, vua hapo hapo ulipo viatu vyako. Innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, hapo ulipo upo katika bonde takatifu la Tuwa. Wa ana ikhtartuka, na mimi ninayesema na wewe hivi sasa Mola wako nimekuteua au nimekuchagua. Fastami' lima yuha, sikiliza vizuri ninayokuelezea. Innani ana Allah, hakika mimi ndiye Allah. La ilaha illa ana, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila mimi. Wewe elewa hivyo na uwaambie watu waelewe hivyo kwamba wao ni viumbe na mola wao mmoja, na hawana budi wamuabudie mola wao huyo mmoja. La ilaha illa ana, hapana mola afaaye kuabudiwa kwa haki ila mimi. Faabudni, kwa hiyo wewe binafsi Musa niabudie mimi, na halafu waagize na wengine watakaonitambua waniabudie mimi. Wa aqimi salata lidhikri, na ukisali simamisha sala. Sala yako ukisali madhumuni yake iwe ni kunikumbuka, kuniadhimisha mimi, isiwe unasali kwa madhumuni mengine. Kusali kwa kampeni na mambo mengine ya kujionyesha onyesha haifai. Lengo la mtu kusali, kasimama aliposimama, anaongea moja kwa moja na Mola wake, aelewe hivyo katika nafsi yake, si kwa sababu nyingine ya kujionyesha au kupiga kampeni. Maana ingawa sema ukitaka kura za watu wa Unguja bwana, lo wakuone msikitini shehe, kwa hiyo usali sana. Ukisikia pamefiwa uende mazikoni, Ukisikia hivi pana tahatimu ushiriki, hapo ndo watakapokuona mwenzao. Sasa ile kwenda yake ni ya kampeni tu, kujisogeza karibu na watu, halafu wapate kuomba kura zao. Hasali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ana lengo lake, kama sura ya hapa mbele itakavyotufahamisha vizuri zaidi. Hiyo ndio yenyewe yenye hiyo mada ya kusali. Lakini hata Musa kaambiwa ukisali usali kwa ajili yangu, si kwa sababu nyingineyo. Na hapa mtume akaambiwa hivyo, kheri nyingi nimekupa za sasa na zijazo. Kwa hiyo ukisali sali kwa ajili yangu, na kama unachinja hata kuku wako yule jogoo wa kitoweo umchinje kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si kwa sababu nyingine ya kumpa shetani chano au nyinginezo. La, yote utakayoyafanya yawe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kama ambavyo tulisoma introduction darasa za mwanzo katika audhu na bismillahi na mambo mengineyo yaliyofuatia yaliyojumuishwa na hayo, kwamba mtu jambo lake analolifanya, mtu muumini jambo lake lolote analolifanya la dunia alijengee uhusiano na Mola wake, ili yule Mola alitambue liwemo katika mambo yatakayolipwa, kwamba mja wangu kafanya jambo hili kwa ajili yangu, na madam kanitendea mimi nina haki ya kumlipa ujira. Lakini mambo yote unayoyafanya yakikosa muwasalati, hayana uhusiano na mlipaji, basi na yeye atayadisregard, hayaelewi, kwa hivyo hulipwi. Ndio umuhimu wa ikhlasi katika kufanya kila jambo la mtu muumini alifanye kwa ajili ya Mola wake, na Mola huyo akilielewa kwamba katendewa yeye, ndo analidhaminia malipo. Kwa hiyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapewa tu taarifa au kakumbushwa kwamba wallahi Mola wake kampenda na kamkadiria kheri nyingi mno. Kwa hivyo na yeye aonyeshe shukurani, yote atakayoyafanya ayafanye kwa ajili ya Mola wake. Fasalli lirabbika wanhar, sali basi kwa ajili ya Mola wako na chinja kwa ajili ya Mola wako. Salli lirabbik wanhar lirabbik. Ai, maana yake fasalli lirabbika alladhi afadha ma afadha alayhi, sali kwa ajili ya Mola wako, Mola ambaye kamimina aliyotaka kuyamimina kwa kukumiminia wewe, yani kakukadiria, kakupa mambo mengi mazuri makubwa matukufu, min alkhairi khalisan liwajhihi alkarim, mambo mengi kakupa katika kheri, na wewe ufanye unayoyafanya khalisan, hali ya kuwa una ikhlasi, umkusudie yeye Mungu hasa, liwajhihi alkarim, ufanye hivyo kwa ajili ya kutaka radhi zake Mwenyezi Mungu aliye mtukufu. Usifanye jambo lolote kwa madhumuni ya kidunia, ila ufanye kila unalofanya kwa ajili ya kujikuta. Chote chenye kuchinjwa kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ala ma aulaka rabbuka, juu ya yale ambayo Mola wako akakupa wewe hasa makhsus, min alkhairati, katika kheri, walkaramati, na mambo matukufu, basi na wewe uonyeshe shukurani yako. Qala fi tashil, Sheikh katika tafsiri ya Tashili amesema kana almushrikuna, walikuwa washirikina, yusalluna mukaan wa tasdiya, Wanaposali pale Alkaaba, swala yao inakuwa ni kuzunguka utupu bila ya nguo, na huku wanapiga miunzi na vikorombwe kama wanaoita mbwa wa kusakia vile. Ndio ibada hiyo tu basi, miunzi, vikorombwe na nguo wamepunguza, wanatufu pale uchi, wenyewe ndo wanafanya ibada zao mbele ya hao waungu wao walio wengi waliowekwa hapo, akina Lata, Uza, Manata, Hubali na wengineo. Ndo ilikuwa ibada ya washirikina. Ma kana salatuhum inda albaiti, haikuwa swala yao katika nyumba ile tukufu ya Alkaaba illa mukaan wa tasdia, isipokuwa ni kutufu utupu na kupiga miunzi na vikorombwe. Zogo mtawalio, wenyewe ndo wanaabudu hivyo. Kama wengineo wakaingia kwenye nyumba za ibada wakaimba we na wakaghani kwa sauti nyororo na wakachombezana kwa magitaa, alafu wakasingizia wanamuimbia Bwana, kama Bwana akasema anataka burudani. Basi ndo hivyo wanaabudu kwa namna hiyo ya ibada. Kwa hivyo ikiwa hawa washirikina wanaabudu kwa njia hii anayoichukia Mwenyezi Mungu, wewe fanya kinyume. Usifanye jambo la ibada kama burudani ili waridhike watu wengine. Fanya jambo la ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndo anaitathmini ibada yako na akaweza kuipa hadhi ya kuikubali au kuikataa. Utafautiane na washirikina. Ibada haifanywi kwa kumridhisha mtu, ibada hufanywa anayeabudiwa aridhike. Kana almushrikuna, walikuwa washirikina, yusalluna mukaan wa tasdia, wanasali kwa kuzunguka utupu na wakapiga miunzi na vikorombwe. Na pia walikuwa washirikina wayanharuna lil asnami, wanapochinja wanyama wao kama ni ngamia, ng'ombe, kondoo, wanawachinjia yale masanamu yao. Anachinja mtu mbele ya Hubal, mbele ya Uza, mbele ya Lata, halafu ananuia haja yake au dhamira yake iliyompelekea kuchinja. Sasa wewe muumini usichinje kumchinjia jini wako wala sijui kutoa tano au kwa sababu nyingineyo. Chinja kwa ajili ya Mungu. Na ndio maana unaambiwa utaje jina la Mwenyezi Mungu na ada ya kile unachokitenda pale iwe ni kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo aliyemuumba kondoo na ndiye aliyekuumba wewe, akakupa wewe idhini ya kwamba kondoo awe ni chakula kwako. Kwa hiyo umshukuru huyo aliyeyafanya haya. Alikuwa na uwezo vile vile huyo huyo angelikukadiria wewe mwanadamu, sasa wewe uwe ni chakula, anaumba viumbe wengine ambao nyinyi wakutumieni kama ndo chakula chao. Sijui ingelikuwaje hiyo hali. Anao uwezo bado wa kuumba Mwenyezi Mungu, lakini kakupeni nyinyi takrima, kakukirimni sana. Hata hawa viumbe mkahalalishiwa, munawatumia, wanakubebeni mizigo, munasafiria, munafanya chakula na mambo mengine mengi ambayo mnanufaika kwa nyinyi kudhalilishiwa hivi. Kwa hiyo hata ukimchinja, mchinje kwa jina la Mwenyezi Mungu, umchinje kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, si uchinje kwa kukusudia mambo mengineyo yaliyokuwa hayana maana. Faqala Allahu linabiyihi, kwa kuzingatia ibada za washirikina na kuchinja kwa washirikina, wanaabudu kwa fujo na upuuzi na wanachinja kwa kuyachinjia masanamu. Kwa hiyo faqala Allahu linabiyihi, mtume akamwambia nabii wake, salli lirabbika wahdahu, wewe ukisali tofautiana na hawa wajinga. Ukisali sala yako iwe ni kwa ajili ya Mola wako peke yake, isiingiziwe na mambo mengine tena. Wanhar liwajhihi la lighairihi, na ukichinja mnyama chinja kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu aliyemuumba mnyama akakuumba na wewe. Usichinje mnyama kwa makusudio mengine. Wanhar liajlihi, chinja liwajhihi, kwa kutaka radhi yake Mwenyezi Mungu, la lighairihi, usichinje chochote chenye kuchinjwa kwa makusudio mengineyo. Yote mengineyo yamepigwa marufuku. Makusudio ya kuchinja iwe ni kutaka radhi ya yule aliyemuumba yule unayemchinja. Fayakunu dhalika, kwa hivyo iwe jambo hilo amran bitauhidi wal ikhlas, agizo alilopewa mtume linabaki kama ni amri kwa wanaokubali kumfuata wanapaswa kuimarisha itikadi yao ya tauhidi na matendo yao wanayoyafanya wayafanye kwa ikhlasi. Itikadi yao iwe ni tauhidi, kwamba mambo yao yote yakubaliane na anavyotaka Mungu mmoja, na matendo yao wakiyafanya kumfanyia huyo Mungu mmoja wayafanye kwa ikhlasi, ili Mwenyezi Mungu ayakubali kuyalipia thawabu. Hata ukichinja unapata thawabu, hata ukila chakula unapata thawabu, hata ukifanya starehe ya jimai wewe na mkeo au mtu na mumewe wanapata thawabu, na ila hali ni katika sehemu ambazo wenyewe wanaenjoy. Lakini kama hawakutekeleza yale masharti, kama tulivyosoma mwanzo katika darsa ya ufunguzi kwamba wewe unaweza ukala na usipate faida yote zaidi ya shibe na ladha ya chakula kinywani. Unaweza ukalala na mwenzio na usipate chochote zaidi ya ladha ya jimai, thawabu hamna. Lakini kumbe yote hayo unaweza ukayafanya mbali na starehe, lakini na thawabu pia ukalipwa, kwa sababu ya wewe imani yako, itikadi yako ni tauhid. Halafu unapofanya mambo yote unayafanya katika utaratibu unaofaa, ni mtu mukhlisun, unafanya kwa ikhlas. Kwa hiyo utapata yote ya dunia na halafu na thawabu kwa Mwenyezi Mungu utapata kwa sababu ya kufuata taratibu. Unalala usingizi kwa kujipumzikia na pirika zako za kutwa, lakini kama unafanya zile adabu za kulala na thawabu kwenye usingizi wako unapata pia. Mradi hivi ndivyo mambo ya mu'min yalivyo. Fanya unayoyafanya yote, lakini kwa ajili ya kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna shani'aka huwa al-abtar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa wewe Muhammad kheri nyingi. Fasalli lirabbika wanhar, kwa hivyo sali kwa ajili ya Mola wako na ukichinja chinja kwa ajili ya Mola wako. Aya yake ya mwisho sura hii inasema inna shani'aka huwa al-abtar, hakika yeyote mwenye kukubughudhi huyu ndiye aliyekatikiwa na kheri zote. Sababu ya aya hii kushuka ya mwisho ni kwamba walikuwa wanaliwazana makafiri kwa sababu ya vifo vya watoto wake wa kiume Mtume. Wao mila yao, hobi yao ilikuwa ni kupata watoto wa kiume, na wakipata watoto wa kike wanawaua, wanawazika wakiwa hai. Sasa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alibahatika kupata watoto watatu wa kiume, lakini wote walikufa wangali wadogo. Watoto wake wa kike ndo walikuwa wanakuwa. Sasa jambo hili kutokana na mila, itikadi, ada, mazoea ya Makureshi likawapa gumzo kidogo la kumsema Muhammad kwamba tumwachie tu, hana lolote litakalokuwa na kheri mbele tunakokwenda, kwa sababu hakuacha hata watoto wa kuendeleza jina lake, hana kizazi, hana nasabu tena, watoto wake wote wameondoka. Kwa hivyo umaarufu wa Muhammad na kuvuma kwake ni huu uhai wake tu. Akishafariki Muhammad hana tena kuendelea kwa jina lake wala kutajwa kwa wema au kwa kheri yoyote. Kwa hiyo tumsubirie tu, natarabasu bihi raibal manun, tunamvumilia tu kwa kipindi kidogo mpaka akishaangamia, basi mambo yake yamemalizika, hayatoendelea tena haya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema mwenye kueneza uvumi huu, aliyeubuni, atakayeueneza au yoyote anayefanana na hao, basi yeye mwenyewe ndo anakuwa kaharibikiwa, haendelei kutajwa, hapati kheri yoyote kuanzia hapo na kipindi kinachofuata. Inna shani'aka huwa al-abtar, ai maana yake inna mubghiduka ya Muhammadun, hakika ya mtu yoyote mwenye kukubughudhi wewe ewe Muhammad, huwa almunqati'u ala kulli khairin, huyo ndiye ambaye yeye kakatikiwa na kheri zote. Qala almufassiruna, wamesema wanachuoni wa tafsiri, lamma mata alqasim, wakati alipokufa Qasim, mtoto wa pili wa kiume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa kwanza wa Mtume anaitwa Qasim, na ndio maana Mtume katika majina yake ya lakab alikuwa anaitwa Abul Qasim, baba yake Kasim.
Lamma mata al-Qasim, alipokufa Qasim ibnu Nabii sallallahu alayhi wasallam, mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala al-As ibn Wa'il, Quraishi mmoja kwa jina anaitwa Al-As ibn Wa'il alisema, dauhu, mwacheni Muhammad. Alisema kwa furaha kabisa, na pia kwa njia nyingine kejeli, dauhu, mwacheni Muhammad, fa innahu rajulun abtara, huyu ni mtu.